Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo tuna topic inasema, unapoota ndoto unawaokoa watu ina maana gani? Unapoota ndoto unawaokoa watu ina maana gani? Kwanza, neno kuokoa ina maana ni kuwatoa watu kwenye tatizo fulani. Na tunaona Yesu Kristo mwenyewe amekuja kama mwokozi wa ulimwengu. Maandiko anasema naye mtamuita jina Yesu, ambaye sasa jina hilo litampa mamlaka ya kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Ukisoma kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21, maandiko anasema naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yake ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Huo ni wokovu. Lakini pia kuokoa, tunaona Joshua anawaokoa wana wa Israeli. Anapewa nafasi kwamba yeye ndiye atakaye waokoa wana wa Israeli na kuwaingiza kwenye nchi ya Kanaani. Na hilo jukumu tunaona anapewa na Mungu mwenyewe. Ukisoma kile kitabu cha Joshua mstari wa Joshua wa kwanza kuanzia mstari wa 6, maandiko anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao wa kwamba nitawapa. Anamwambia uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyoamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda kushoto wala kulia, upate kufanikiwa katika kila uendako. Lakini pia tunaona wokovu unatokea kwa Jehova. Jehova, Yesu anawaambia mimi ni Jehova, mimi ninaokoa, hakuna atakayeweza kupokonya mkononi mwangu. Nataka tusome hichi kitabu cha Isaya 43. Kuna kitu cha maana ambacho tutaweza kuona. Isaya sura ya 43 kuanzia huu mstari wa 6. Maandiko yanasema, tuanzie 5, anasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako kutoka mashariki na nitakukusanya kutoka magharibi. Ina maana atamuokoa pande zote. Alafu anakwambia ukisoma mstari wa 9 Isaya 43 anasema na wakusanyeni mataifa yote na kabila zote wakutanike, ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonesha mambo ya zamani? Na waleteni mashahidi hao wapate kuhesabiwa kuwa na haki, na au wasikie na wakaseme kweli. Ukiangalia mstari wa 11 43 anasema mimi na mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, mimi ni Mungu. Kusoma mstari wa 13 anasema naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, hapa wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Mstari wa 14 anasema Bwana mkombozi wenu mtakatifu asema hivi, kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, naam Wakaldayo katika merikebu zao walizozifurahia. Lakini tukisoma Isaya 43 Amina 42 mstari wa 22 na 23, nataka tusome hapa. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa wote, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo unaona kuna watu wanafungwa, watu wanateswa, watu wanakamatwa. Kwa hiyo wewe unapoona unaokoa watu kwenye ulimwengu wa roho, ina maana Mungu amekupa neema na kibali na mamlaka. Kama jinsi Musa alivyoenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri waliokuwa wamefungwa kwa miaka 430. Lakini pia tunaona Yesu Kristo amekuja kama mwokozi kwenye Agano Jipya. Lakini pia tunaona mitume na manabii mbalimbali wametumwa wakiwaokoa watu. Tunaona Yohana, tunaona Yesu Kristo mwenyewe kwenye injili yake. Kwa hiyo unapoona wokovu, unapoona unaokoa watu, ina maana Mungu kwanza amekupa nguvu ya kuhubiri injili na kuwaokoa watu. Lakini pia Mungu ameweka mamlaka yako ndani yako ya kuweza kuwasaidia watu ili watoke kwenye matatizo. Sasa unaweza kuwaokoa kwa namna nyingi. Chunguza Mungu ameweka kipawa gani ndani yako. Unaweza kuwaokoa watu Kwa kuwasaidia. Unaweza kuwa Mungu ameweka neema ya kusaidia watu, kujitoa kwa watu labda wahitaji. Lakini pia Mungu anaweza kuweka neema ya kuwahubiria Injili watu wakaokoka. Lakini pia Mungu anaweza kuwa ameweka neema ya uimbaji, kwamba unawaimbia watu, unawahubiria Injili kupitia uimbaji. Mwingine anaweza kuwa ameweka neema katika uongozi, kwamba wewe utatenda haki, kwa hiyo utawaokoa watu na matatizo yao, kama jinsi Yusufu alivyoenda Misri akawaokoa kutoka kwenye njaa ambayo ingeweza kuhangaisha Misri kwa miaka 7. Lakini tunaona kwenye Yusufu mwenyewe anakuja anaokoa familia zao. Yesu mwenyewe tunaona amehubiri, ameokoa wengi. Tunaona Yohana, tunaona mitume wengi na manabii wengi wamekuwa wakiwavuta watu kuwatoa kwenye changamoto. Tunaona wafalme wengi wa Israeli wakiwa wanatumika. Kwa hiyo kwa namna ya pekee, angalia uliona unaokoa watu wapi. Ukiona unaokoa watu kwenye ziwa, ina maana Mungu ameweka neema ya kuwahubiria watu Injili. Tunaona Yesu mwenyewe anamwambia Paulo, anamwambia Petro, anamwambia kuanzia sasa hutovua samaki, utaanza kuwavua watu. Ina maana utaanza kuwahubiria Injili, watu wanapona, watu wanasamehewa dhambi, watu wanaokoka, watu wanapata haki, watu wanapata mafanikio, watu wanatoka kwenye matatizo na laana. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.